Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Iran imeishambulia Israel kwa makombora usiku wa Ijumaa ikijibu mashambulizi ya awali yaliyofanywa na Israel. Shirika la habari la serikali ya Iran liliripoti kuwa mamia ya makombora ya masafa marefu yalilengwa nchini Israel. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran IRGC kilithibitisha mashambulizi hayo. Kwa upande wake, jeshi la ulinzi la Israel IDF lilithibitisha kupokea mashambulizi hayo na kuomba raia wake kuingia kwenye maeneo ya kujikinga na wasitoke hadi watakapopata ruhusa rasmi. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Israel IDF ilisema kwamba kuondoka kwenye eneo la ulinzi kunaruhusiwa tu baada ya agizo maalum. Endeleeni kufuata maagizo ya kamandi ya mbele ya nyumbani, ilisema taarifa ya jeshi hilo. Baada ya mfululizo wa kwanza wa makombora, mfululizo wa pili ulifuata haraka. IDF ilithibitisha kuwa mashambulizi bado yanaendelea. Makombora mengine kadhaa yalilengwa tena dhidi ya taifa la Israel. Walihimiza umma kutochapisha wala kusambaza maeneo au video za sehemu zilizopigwa na kudai kuwa milipuko inayoonekana ni kutokana na makombora kukatwa angani au kuanguka. IRGC imetangaza rasmi kuanza mashambulizi ya kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Hatua hiyo ya kijeshi imepewa jina la Operation Ahadi ya Kweli 3, jina linaloashiria mashambulizi ya zamani yaliyofanywa na Tehran kujibu hatua za Israel. Katika taarifa iliyochapishwa na vyombo vya habari vya serikali ya Iran, IRGC ilisema kwamba kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimefanya mashambulizi makali na sahihi dhidi ya makumi ya malengo, vituo vya kijeshi na kambi za anga za utawala wa Kizayuni katika maeneo ya Palestina yaliyokaliwa kwa mabavu. Video nyingi zinazosambaa mitandaoni zinaonyesha makombora yakiruka angani juu ya Israel. Mji wa Tel Aviv wa Israel unaonekana kuwa moja ya malengo makuu ya mashambulizi hayo. Video zinazodaiwa kuonyesha mifumo ya ulinzi wa anga ya Israel ikifyatua makombora ya kuzuia makombora yanayoingia zilionekana kwenye mitandao. Baadhi ya makombora ya Iran yanaonekana kufanikiwa kupenya na kulipuka karibu na maeneo ya mifumo hiyo ya ulinzi ya Israel. Tutaendelea basi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mvutano huo unaoendelea kati ya Israel pamoja na Iran. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.